Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.
La Tanzania. Ndugu mwenyekiti, nikushukuru sana wewe binafsi, umeanza kwa kusema, lakini na timu yako kwa kunipa nafasi ya kuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa mkutano huu muhimu sana wa Baraza la Wafanyakazi. Lakini pia nikupongeze wewe mwenyekiti wetu na wakurugenzi katika taasisi hii muhimu kwa jinsi ambavyo mnaendelea kusimamia utekelezaji wa kazi za tume tulizopangiwa kwa mujibu wa sheria. Lakini pia mkumbuke nyie mmeanzishwa kwenye Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niwapongeze sana wajumbe wetu wa baraza hili kwa kutimiza wajibu wenu ipasavyo, lakini nategemea mtakuwa wawakilishi wazuri wakati wa majadiliano. Lakini kipekee niwapongeze watumishi wote wa tume kwa kazi kubwa mnayoifanya na ambayo kusudi lake ni kufanikisha malengo na mipango ya serikali kupitia tume yetu pendwa. Ndugu mwenyekiti na wajumbe, mabaraza ya kazi yameundwa kisheria kwa madhumuni ya kuishauri serikali katika ngazi ya wizara au taasisi kama nyie kuhusu usimamizi wa kazi na rasilimali watu, utekelezaji wa majukumu yetu, lakini kipekee kulinda haki na wajibu wa waajiri na wafanyakazi. Pia baraza hili lina haki ya kutoa ushauri kuhusu kujenga hali bora za kazi na maslahi kwa watumishi wetu, lakini kusimamia haki na ustawi katika sehemu za kazi. Wajibu wenu mliokutana hapa nyie kama baraza, lakini pia mkumbuke ni vyombo vya ushauri na usimamizi, na kuhakikisha kuwa waajiri kama sisi tulioko hapa na watumishi wanatambua wajibu wao na haki zao. Nategemea baraza hili mliokutana hapa, mkitoka hapa mtatuletea mwelekeo mzuri wa utendaji kazi katika taasisi hii muhimu. Ninaamini baraza hili lina wajibu wa kuhakikisha na kushauri malengo ya taasisi yanatimizwa kwa usahihi na kwa wakati. Ninategemea pia kila mmoja wetu akitekeleza wajibu wake ipasavyo, tumetimiza malengo ya taasisi hii muhimu. Lakini pia nategemea taasisi na wajumbe wa baraza mtakiwa na uhuru wa kutosha kujadili na kuambizana mwelekeo wetu sisi katika kujenga taasisi yetu. Naamini mnaelewa jukumu kubwa la Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora ni kusimamia, kuhifadhi na kulinda haki za binadamu na misingi ya utawala bora ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nasema ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu taasisi hii imechukua bara na visiwani. Kwa hiyo ni taasisi, na ninaamini na nyie mnajielewa kwamba nyie ni watu wakubwa. Mwenyekiti wetu ambaye ndiye katibu mtendaji, mmesikia anasema hapa kwamba kuna mambo tumeboresha, lakini kuboresha faida kuboresha kwa watumishi bila wajibu haitasaidia kitu. Kwa hiyo niwaombe sana, kazi mlionayo mbele ni kuthibitisha kwa serikali kwamba nyie mko tayari kutekeleza yale ambayo mmepewa kwa mujibu wa sheria, lakini kipekee kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni kweli, mkumbuke, wananchi wamekuwa wakilalamika sana kuhusu vitendo vya uvunjaji wa haki za binadamu na ukiukwaji wa misingi ya utawala bora. Tatizo hili linaathiri maendeleo ya wananchi wetu. Matokeo yake ni kuongezeka kwa vitendo vya ukatili, unyanyasaji na wizi wa mali za umma. Haya yote yanaathiri maendeleo ya nchi. Hivyo, kwa kuwa nyie ndio mnaosimamia haki za binadamu na kwa kuwa nyie ndio mnasimamia pia utawala bora ndani ya nchi, Ni wajibu wenu sasa kuiwezesha serikali kuonekana pia yale mazuri ambayo tunafanya. Ndugu mwenyekiti, juzi nilikuwa namuuliza mtu, Rais wa Marekani juzi kasema anatambua kwamba jinsia ni mbili tu, ke na me kule Marekani. Hakuna aliyetoka akasema huyu amekiuka haki za binadamu, wote wameufyata. Sisi tukisema kitu kidogo tu wanasema haki za binadamu. Kwa kumbe haki za binadamu ziko kwa wanyonge. Na mimi naiomba hii tume msimame kidete kusema lile ambalo mnaamini ni haki, sio hata kitu ambacho hakifai. Mtu anatukana anasema ni haki za binadamu kutukana. Hatuwezi kuvumilia. Mbona Trump yeye hakuulizwa? Mbona wote wameufuata dunia nzima?
Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.